Warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi hapa Dr. wenyu TALEMUWA BUZA. Kuna siri mkubwa katika mti huu. Huu ni mti wa umbrella na baadhi ya watu wengi hawajui siri kubwa ambapo ipo ndani ya mti wa umbrella. Tafadhali na wasii watazamaji wangu, mtu asiwahi kupanda mti wa umbrella katika boma yake. Ni mti mbaya zaidi na mbaya zaidi. Na kabla sijaendelea masomo, nilikuwa naomba wale ambao hawaja subscribe, unaweza subscribe channel yangu. Unaweza tia comment hapo kama tiba imekufaidi. Unaweza share kwa watu wengine jinsi ninavyompa we bure, we pia peana watu wengine wazidi kupata elimu. Haya, watazamaji wangu, mnajiuliza mbona nasema huu mmea ni mmea mbaya kwenye boma. Huu mti ni mti wa majini. Ni mti ambao malaika za majini huwa zinazihifadhi hapo kipawa chao. Hii ndio kilinge cha majini kama mjawahi jua. Hii mti unazuia mtu mwanaume kukaa kwenye boma. Kama umeipanda kwenye boma hiyo, ni kama unaizika mwanaume wa hiyo boma, na vijana wa hiyo boma pia ni kama unawafukuza. Uitafakari na ufuate sana masomo zangu. Boma ambao wamepanda huu mti, utapata mwenye boma shafariki na vijana wa hiyo boma wote, wengine wamefariki, wengine wameondoka. Hiyo boma inakuanga boma ambayo imeisha kabisa, yenye maelekeo zake hazipo, na mwenye hiyo boma atakuwa hajui siri. Siri ni huu mti, kama ipo ndani ya bomako, ikatie kuku mweusi na uzungushe nayo mara saba na uangushe huo mti na visirani zote, itakuwa imeondoka katika boma yako, na utakuwa na uwezo wa kumiliki vijana wako na kila kitu kwa hiyo boma yako.